Huduma zinazotolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa taasisi za umma nchini PSSSF zinawapa matumaini kwa wastaafu ambao wana imani na PSSSF na kuboreshea huduma hususan za kimtandao. Akizungumza na mwandishi wa KHD TV katika banda la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kwenye maonesho ya Nane Dole kisiwani Zanzibar, mwanachama wa PSSSF Ahmed Juma Naso anasema PSSSF ni mfuko ambao wanaotegemea kwa jitihada yao pamoja na kutoa wale ambao hawajajiunga na mfuko huu.
PSSSF so far tunaiona iko vizuri na inaendelea kutulindia mafao yetu, maana tunawategemea sana hawa pale tunapofikia umri, tunapokuwa tumeondoka kwenye kazi. Kwa hiyo so far tunajenga imani kwao, na hapa nipo leo hii nauliza maswali mawili matatu ili kuweza kupata comfort siku yangu ya mwisho inaendaje. Taarifa zipo kwa sababu hata huko kwenye mitaani matangazo yapo na wenzangu wanaotoka wanaotembelea huku huwa wanatuarifu. Kwa hiyo nimepewa taarifa kwamba uwepo wao wapo hapa, na mimi leo hii ndio kwa mara kwanza nimetembea, nimeona na haja pia ya kufika hapa na kuja kuuliza mawili matatu. So far alhamdulillah, kwa sababu hata hapa nimepata mapokezi mazuri. Kwa hiyo naamini hii ni moja kati ya kitu inatujenga sisi wanachama imani ya kuweza kuendelea kuiamini PSSSF. Kwa kweli mimi ninawaambia na washauri wajiunge na hii mifuko kwa sababu ina manufaa. Kwa sababu leo tuko hapa hatujui kesho yetu tutakuwa wapi. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda kupata manufaa zaidi pale tutakapokuwa hatupo tena kazini. Kwa hiyo na wao tunawashauri waje wajiunge.
Naye meneja wa PSSSF Zanzibar Jafari Miraji anazungumzia kuhusiana na mfuko wa PSSSF unaofanya kazi hapa Zanzibar.
Mfuko huu kwa hapa visiwani tunashughulika ama tunahudumia wanachama wote wa zile taasisi za muungano. Kama tunavyofahamu kwamba kwa historia ya nchi yetu hii ni muungano wa bara pamoja na visiwani. Kwa hivyo kwa namna yote kwa taratibu za muungano tuna wanachama ambao tunawahudumia wako hapa, wanachama wachangiaji pamoja na wastaafu. Na kwa hapa maonyesho ya Nane Nane kwenye viwanja vya Dole, tuko hapa kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali zetu zote mbili, serikali ya Mapinduzi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa ajili ya kuenzi na kutekeleza yale mema ambayo wanaendelea kuyafanya. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wanachama wetu wote na wastaafu watakapotembelea viwanja vya Nane Nane wasiache kupita kwenye banda letu la PSSSF kwa ajili ya kupata elimu, mabadiliko na maboresho yaliyofanywa na mfuko hivi karibuni. Lakini pia baada ya maonyesho ya Nane Nane tunapatikana katika visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Katika visiwa vya Unguja ofisi yetu iko Michenzani Mall ghorofa ya 7, lakini kule Pemba pia ofisi yetu ipo Tibirizi. Kwa hivyo tunawakaribisha umma wote wa wanachama wetu na wastaafu wetu waje kwa ajili ya kupata huduma hapa kwenye maonyesho kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 14, lakini baada ya maonyesho ya kuisha watembelee ofisi zetu hizo kwa ajili ya kupata huduma.
Akizungumzia kuhusiana na mabadiliko yaliyofanywa na PSSSF katika teknolojia ili kuwarahisishia wanachama wao waweze kupata huduma ya karibu pamoja na kuwakinga wanachama wasiweze kutapeliwa na matapeli katika mitandao.
Na hivi karibuni mfuko umefanya mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Kwa sasa hivi tunatoa huduma kupitia mitandao. Pale pale mwanachama wetu alipo, upo Kizimkazi, upo Dole, upo Pemba, upo Unguja, uko nyumbani, uko sehemu yote pale ulipo, unaweza ukaomba mafao yako kupitia kifaa chako chochote kinachopokea internet. Yaani iwe simu janja ya mkononi ama laptop yako ama iPad yako, unaweza ukaomba mafao yako pale alipo bila bugudha ya namna yoyote. Lakini pia mapinduzi mengine makubwa tuliyofanya, tumepunguza msururu wa nyaraka ambazo mwanachama alikuwa anatumia kuambatanisha hapo awali ili kuomba mafao yake. Kwa sasa hivi ni nyaraka chache kabisa na unaweza ukaomba mafao yako kokote kule ulipo. Kwa hivyo kwa namna hiyo ni waombe wanachama wetu pia wanapotembelea ofisi zetu wajiunge na mifumo yetu ya kidigitali kwa ajili ya kupata huduma hizo. Huduma hizo pia zinamwezesha mwanachama mchangiaji kuendelea kuangalia taarifa zake za wanachama, kwa maana ya michango yake, majina yake na taarifa zake za aina mbalimbali. Hili ni la muhimu na nipende kuwasihi wanachama wetu pia Pindi wanapokuwa wanachama wawe na tabia ya kuhakiki na kuangalia taarifa zao bado wakiwa wanachama, kwa sababu taarifa hizi ni za muhimu na ndizo zitakazotumika baadaye kukulipa stahiki zako na mafao yako. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu na tunawakaribisha sana wanachama wetu waweze kujiunga na mifumo yetu ya kidigitali. Lakini zaidi ya hivyo, kauli mbiu yetu ya mfuko wetu tunasema leo kesho pamoja. Tunakujali leo ukiwa mwanachama wetu na hata baada ya kustaafu ukiendelea kuwa mstaafu wetu, tunasema leo kesho pamoja. Ndio maana mfuko umekuja na mafao mapya mawili yaliyoanza mwezi Januari mwaka 2025, ambapo tumekuja na msaada wa mazishi kwa wastaafu wetu. Kwa mstaafu yoyote ambaye atafariki dunia, tunatoa rambirambi, ubani ama msaada wa mazishi wa shilingi 500,000 kwa familia kwa ajili ya kumuhifadhi mwanachama wetu wa dhahabu, kwa sababu kwetu mwanachama ni kipaumbele. Mwanachama ndio sababu ya sisi kuwepo. Bila mwanachama sisi tunakosa uhalali wa kuwepo. Kwa hivyo tunamuhifadhi mwanachama wetu hata pale anapotoka duniani. Lakini pindi mwanachama anapofariki pia tunatoa mkupuo wa pensheni 36 kwa wategemezi wa mwanachama ili waweze kujikimu wakitafakari kupotelewa na mpendwa wao. Kwa hivyo hizo ndizo huduma tunazozitoa. Niwakaribishe wanachama wote katika banda hili na ofisi zetu. Lakini pia kwa kiasi kikubwa tumekuwa na wimbi la matapeli. Nitoe wito pia kwa wanachama wetu kwamba huduma zetu ni bure. Huduma tunazozitoa haulipishwi wala haulipi kiasi chochote wakati wa upatikanaji wa huduma, na wakati wowote wanapohitaji huduma wapende kutembelea ofisi zetu kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa moja kwa moja kutoka kwetu.
Mary Malilo ni afisa wa PSSSF Zanzibar, anazungumzia kuhusiana na huduma wanazozitoa kwa wananchi wanaotembelea banda la PSSSF katika maonesho ya 8 yanayoendelea kufanyika Dole hapa Zanzibar.
Tuko hapa Dole Kizimbani, maonyesho ya Nane Nane. Tupo, tunashukuru, mwitikio ni mkubwa, watu wapo wanachama wanakuja, tunawahudumia watumishi na hata ambao sio watumishi tunaendelea kuwasikiza, kwa sababu kuna ambao wanakuja wanahitaji kupata kujua nini PSSSF inafanya, PSSSF ina nini ambacho inafanya kwa hapa Zanzibar, kwa hapa Unguja. Kwa tupo tunawaambia sisi ni nani, tupo kwa ajili ya watumishi wa Muungano, lakini pia wapo ambao watumishi sio wa Muungano lakini wanataka kujua PSSSF ni nini na inafanya nini. Kwa tupo hapa tunaendelea kuwahudumia, kila kitu kipo hapa, mifumo yetu ipo kwa ajili ya kuwahudumia. Wapo ambao wanahitaji kupata statement zao, wapo ambao wanahitaji, lakini kwa kikubwa zaidi ambacho tunaifanya kwa sasa, kwa sababu tuko kwenye PSSSF kidigitali, tunawaelekeza namna ya kuingia kwenye portal, kuangalia taarifa zao, na sio tu kuangalia taarifa zao, lakini kuwajulisha namna ambavyo wanaweza wakaomba mafao yao kupitia mfumo wetu wa PSSSF portal. Watu waje, watumishi waje, tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Tunatamani wito uendelee kuwa mkubwa zaidi ya ambavyo tumeendelea kufanya, kwa sababu tupo watumishi wengi na hapa tupo kwa ajili ya kuwahudumia wao. Tunawakaribisha sana. Asante. Kwa upande wa matapeli ambao wanawasumbua wastaafu wetu ama kuwafuatia wastaafu wetu, tumekuwa tukitoa ujumbe kwamba ama tukuelimisha wastaafu wetu kwamba ofisi zetu zipo, namba zetu zipo ambazo ni sahihi kabisa. Mstaafu ama mwanachama ana maswali kuhusiana na taarifa zake kuhusiana na PSSSF, afike kwenye ofisi zetu, apige simu kupitia simu zetu ambazo zipo, na sio kufuata vitu ambavyo wanataka wao. Kwa mfano, wamekuwa wakiomba kutumiwa pesa. Hapana, tumekuwa tukiwasisitiza wanachama wetu kwamba hakuna mwanachama ambaye anahitaji atoe pesa ili aweze kuhudumiwa na mtumishi wa ofisi. Hapana. Hicho tumekuwa tukiendelea kuwatumia. Kwa kama wanahitaji taarifa zozote, wanahitaji kujua baadhi ya taarifa zao, basi wafike kuna ofisi zetu, tupo kwa ajili ya kuwahudumia.
PSSSF wana kauli mbiu yao inayosema leo kesho pamoja, inakujali leo na hata baada ya kustaafu. PSSSF inakujali. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika maonesho ya 8 Dole kisiwani Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.